Ebana, kiukweli hakuna ambaye alikuwa ametegemea kama Paula anaweza akazungumza kauli hii ambayo ameizungumza, kauli ambayo kiukweli inazalilisha familia yake, lakini pia inazalilisha marafiki zake, bila kusahau hata ndugu zake wa karibu. By the way, pia mimi sikutegemea kama naweza nikakutana na kitu kama hiki. Even if siku hizi bwana uzungu umekuwa mwingi, lakini inabidi tuwe na mipaka ya kuzungumza, yani vitu ambavyo tunavizungumza viwe vina mipaka, sio kuzungumza tu ili mradi basi umezungumza. Ni kweli siku hizi watu wamepinda, lakini tusifikie huko ambako tutakuwa tunaharibu hata maadili pia ya nchi yetu bana. Sijajua kwa nini Paula ameamua kukifanya alichokifanya, lakini hivi ndivyo ameamua yeye, niseme kudhihirisha wazi ama kutambulisha wasifu wake mwingine ambao sio sisi hapa, ni yeye mwenyewe ameamua kuzungumza kwa kinywa chake kwamba hii pia ndio sifa yake nyingine ama ndio kazi yake nyingine. Najisikia vibaya mpaka aibu tena kuzungumza alichokifanya, lakini kwa sababu yeye ndio ameamua kukifanya ili kitufikie sisi hapa, basi bila shaka mimi nakifikisha kwako pia. By the way, pia nitatamani kuona unazungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia jumbe zako kwenye kodi hii hapa ya Hot Chamber right now. Sehemu ni moja hapo down inaitwa comment, click then twende sawa. And then mimi nakujuza hapa kitu ambacho amekifanya mtoto wa Kajala. Jama, tunafahamu wote kwamba jana nadhani binti yetu amekuwa ana celebrate, anasherehekea happy birthday yake, lakini pia ni birthday ambayo ilikuwa inaelekea kumalizika salama tu bila matatizo yoyote ama majanga yoyote, na tulifurahi. So mwisho wa siku yeye mwenyewe ndio ameamua kuchafua hali ya hewa kwa sababu maybe hajataka tu siku zipite salama au kila kitu kiweze kwenda fresh pia. Sasa sijajua kwamba amefanya hivi chanzo ni mashabiki zake au ni yeye mwenyewe tu na akili zake timamu akaona hii ndio sifa yangu. Sio kesi. Wakati najitafuta hapa namna ya kupunguza makali kwenye haya maneno ambayo ameweza kuyazungumza, kwa sababu kuyatafsiri kibongobongo bwana ni maneno fulani mazito sana, lakini naangalia namna hapa ya kupunguza ukali wa maneno zeni nipite nayo hapa, lakini nimekujuza pia wewe unaweza kunijuza ujumbe wako hapo chini. Hii hapa nafikiri ndio huwa mnaita mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Bana, haya maneno kwa Kizungu yanasomeka kama ifuatavyo, but hili neno hapa chini sasa ndio linanipa ugumu kwa kulisoma, lakini nafikiri sio mbaya tusome. Tutaelimishana mbele kwa sababu hatupo hapa kwa nia ya kubomoa. By the way, pia kutokana na ruzi zangu hapa haziniruhusu sana kupita na haya maneno, lakini sio kesi, ngoja tufanye jambo hapa. Bana, kwenye picha ambayo ameipiga Paula ambayo inathibitisha sasa hivi amefikisha miaka 20, nyuma yake kuna hiyo nembo na kuna 20 kama unavyoona. Na mbele hapa kwenye hii keki kuna maneno yanasomeka kama I am legal bitches. I say. Naweza nikarudia tena, yanasomeka kama I am legal bitches. Yaani nashindwa ile kupita nao kwa uhuru, lakini yanasomeka hivyo ama legal bitches maana yake. Sasa hapa inabidi tupite nayo tu. Anasema mimi ni sijui jamani, anamaanisha kwamba yeye ni mwanamke fulani muhuni. Yeye ameamua kutujuza sisi hapa. Sasa sijui kwa nini amejiita hivyo, maybe kuna watu walimdisi ama kuna matusi, sisi hatufahamu, lakini yeye ametujuza kwamba yeye ni mwanamke muhuni ambaye anafuata pia sheria bila kuvunja miiko. Sijui sasa ndugu zangu kama mna vikundi vyenu huko vya watu wa aina hii na kuna watu wanavunja sheria au vipi, sisi hatufahamu, lakini hivi ndivyo ameamua kuchafua hali ya hewa. That's why nimesema hili ni jambo ambalo kiukweli linadhalilisha familia yake, lakini pia mama yake mzazi mwenyewe kwa kukaa na keki ambayo inasomeka namna hii. Maybe hajui kitu ambacho kimeandikwa hapo mbele kinamaanisha nini, lakini hivi ndivyo ameamua kufanya, na picha yake ambayo ameipiga hapo ni ya utupu na ikiwa inaashiria vitu hivyo hivyo ambavyo yeye amevizungumzia hapo. Mimi nafikiri kwa leo itoshe kusema nimekufikishia kile ambacho nilitamani pia uweze kukipata. Ni shout out kibao pia kwa kweli ambao hapo karibu na Chama la Wana, hili hapa Hot Chamber. Wakati mwingine pia itakuwa fresh sana. See you next time.
Star.